Bwana, karibu sana. Mimi niko hapa mitaa ya Chamazi, tupige story mbili tatu, na hao ni mashabiki wa Young Africans, wametulia kweli kweli na kuponi yao nzuri ambayo unayaona. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati tunapokwenda kupiga story mbili tatu, lakini nikupashe na nikujuze na nikuhabarishe ya kwamba kituo kinachofuata ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Nikilala nikiamka kesho tarehe 15, nikilala nikiamka tarehe 16, atumwi mtoto dukani. Mambo uzima upo wa afya?
Hoa mzima kabisa.
Bwana mwanangu, mambo kwanza.
Safi kaka.
Uko poa?
Namshukuru Mungu nipo poa.
Mashabiki wa Yanga tayari mshaongozwa goli moja.
Kwenye kipi?
Mshaongozwa goli moja.
Hasa watu wanaona watu kama hivi wameandaa ubwabwa, wanakula ubwabwa, unaamini mtu ubwabwa anakula leo tarehe 16 kweli ubwabwa anautema kweli?
Eh?
Anatapika. Watu wameandaa kama hawa Chamazi Center, familia yetu, maanake watu wa Yanga wote ni familia. Wameandaa ubwabwa wao, watu wamekula, wamekuja watu viongozi na viongozi kutoka hapa nenda sehemu nyingine. Wewe unaamini kweli tarehe 16 sisi tunaweza tukafungwa na wale?
Bwana dadangu, wewe unaamini tarehe 16 unatoka dhidi ya Simba?
Yaani nakwambia hivi, licha ya kila kitu, lakini Simba kwetu ni ya Viola. Hana uwezo wowote ule wa kumfunga Yanga. Yanga ni bingwa miaka 10 mbele, si unasikia?
Eh?
Yaani Yanga ni bingwa sio mwaka huu tu. Jumlisha 10 na maana mtoto anazaliwa mpaka anazeeka.
Sio kweli.
Kweli?
Simba hii.
Yaani hiyo sasa hiyo
Simba kocha Fadlu. Bwana Simba Nabi Kamara. Bwana Simba Mohamed Hussein bwana Simba.
Mohamed Hussein tayari tuna. Yaani acha Simba hata ya nani? Simba ni watoto kwetu tu.
Ananakili. Ananakili.
Ya Anthony Mlingo.
Siwezi. Yaani sio leo tu. Nakwambia mtoto anazaliwa mpaka anazeeka. Ina maana ubingwa kama mlivyoupoteza msiutarajie milele.
Bwana mimi nikilala nikiamka naona Simba anaongoza goli moja.
Ukilala ukiamka, kwa sababu si mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari unafanya kutokana na kazi yako. Yaani hamna mtu atakayekupinga. Sawa. Yaani kama mshabiki wa Simba aje aseme kwamba bwana mimi nimelala nimeamka Simba anaongoza goli moja, sawa. Lakini kuna dakika 90. Kwa dakika 45 za kwanza, kwa dakika 45 za pili. Sawa. Asilimia 99 mwana Simba wowote ambaye anajua mpira ukija kumleta hapo kimuuliza ataongea kwa sababu ile ni timu yake tu.
Eh?
Yaani anaongea kwamba ile ni timu yake, lakini akiondoka kwenye kamera kwa sababu asionekane mnafiki, anasema. Na mbona kuna wengine juzi, mimi nilikuwa juzi Simba Day, Yanga Day, umeona wanaongea kwamba kwa Yanga ile kwa sisi tulivyokuwa. Sasa unatuambia unataja Fadu. Fadu kwa ndo msimu wa kwanza huu? Fadu ndo msimu wa kwanza huu? Fadu ndo msimu wa kwanza Simba?
Alisajili yeye. Wewe unataka kuniuliza mimi maswali na mimi nakuuliza alisajili yeye?
Wewe umesema kwamba Fadu, kocha Fadu, ndio maana Fadu sio msimu wa kwanza. Kaja alikopa alicheza hivi na hivi, anakuja leo, anakuja amesajili watu wake, si ndio? Na umetaja majina, usitaje majina. Tuliambiwa kina Mavambo. Umeona? Nakumbuka mzee wangu mzee Said anasema kina Mavambo, kataja watu wote. Umeona kazi, watu wametaja wachezaji. Mwisho wa siku Mavambo kaja hapa kacheza mechi mbili, kapata tunzo, wakati watu wengine wamecheza mechi moja moja. Sawa. Sasa sisi usituambie masuala ya wachezaji. Wewe tuambie timu na sisi, na kuhusu masuala ya timu yetu, umesema kama hapa watu wanakaa wanafanya sherehe, wanasherehekea kwamba sisi timu yetu ina vitu, yani watu wamejipanga kuanzia wajumbe ya bodi mpaka rais wetu. Hapa sisi Yanga yote ukimwona sehemu yote, wewe umuita kiongozi wa Yanga, akija hata mjumbe kwenye Yanga, hata nikaenda mimi nimetoka huku nimeenda sehemu labda huko kijijini bwana, ukaja kufungua tawi la Yanga, mimi nikiongea ndio ananipiga makofi kwamba alokuja hapa sawa.
Bwana kweli hayo?
Yaani hayo ni ya kweli. Mimi nakwambia hivi, wewe lala uote kwa sababu ndoto zipo tu na uwezo ukamchagulia mtu wote nini. Ila mimi nakwambia hizo ni ndoto. Sasa wewe si unaota goli moja, sisi tutawafunga 5.
Simba ipi uifunge tano?
Yaani hiyo hiyo Simba unajisifia nayo hiyo, mimi nakwambia saa.
Mimi nataja kikosi changu nachokifahamu cha Simba Sports Club. Alafu na wewe pia uniambie Simba ambayo inaifunga tano. Golini kuna Pin Pin Kamara.
Yaani tuna Max
Kwa Yanga je?
Jibu Diala,
Nzengeli.
Kuna Max Nzengeli wa kuifunga tano. Mimi kiungo kuna Nabi Kamara upande wa Simba Sports Club.
Yaani kabisa.
Wewe?
Mama Dudu Dimbia, Mama Dudumbia.
Eh? Amadou Doumbia. Mimi nina mwamba anaitwa Alassane Kante.
Mimi na mtu, kuna mtu anaitwa Celestina Ukua.
Eh?
Celestina Ukua.
Nina mwamba anaitwa Jonathan Sowah.
Kuna mtu anaitwa Kouma.
Eh?
Kuna mtu anaitwa Kouma.
Uma kaka unakumfananisha na Soa?
Nani?
Kuwa unamfananisha na Soa?
Nani? Sitaka basi naweka Bueli, sitoe Kalaboli.
Vipi kuhusu Mzize?
Umeona?
Unamuweza? Yaani watu wa Ulaya wanamtaka, eh?
Yaani hapo tumekutajia, lakini bado kuna mtu hatujamtaja.
Yaani sisi tupo na kitu kizito.
Ulaya ipi hiyo?
Kuna mtu hatujamtaja hapo.
Nani?
Ah?
Nani?
Nani? Wenyewe wanasema yule mtu mchawi vipi? Sipakome.
Yaani nataka utajie mpaka jina.
Kome.
Profesa, yani yule kashapita hadi chuo cha profesa.
Yaani mimi ngoja nikwambie, ngoja nimwambie. Golikipa Diarra namba 1 sawa. Namba 2 anacheza Kibwana Shomari, ndio nakwambia wewe sawa.
Tatu anaanza anacheza Mkane. Si unanielewa? Nne.
Mbona unacheka? Wewe mwenyewe uamini kama iko kikosi cha
Hicho kikosi kiko vizuri, kinakuchanganya hadi wewe, ndio maana nacheka.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Umeona? Hiyo golini hiyo na Mshelio, sawa. Msheli au Msheli au naika nani? Naika nani yule? Komeni. Yaani hiyo ndio hao ama Diarra siweki hapo. Sawa. Namba 5 namba 5 naika Azizi Andambwile.
Simba ndio mmedharau kiasi
Sawa. Namba 5 naika sio nani?
huku wauni wana mwamba mmoja anaitwa Rushine De Reuck.
Nani?
Rushine De Reuck anakwambia ni slow but sure.
Anapiga pasi kwa peke yake. Ngoja kuna inadubwana. Kuna madubwana. Yaani yeye achague. Yaani si unajua Yanga ilivyo sasa hivi blaza, kama tukiamua tuongee mpira, tukiamua tufanye kwamba mtu kikosi tukamwambia bwana wewe panga kikosi hicho ucheze nacho. Yaani wewe panga timu pinzani panga ucheze nao. Tunakwambia juu pale unataka Boeli au unamtaka Mzize? Alafu winga chagua wewe winga unataka tuanze na Ukua na Pacome au tuanze na Max Nzengeli, umeona? Tuweke pale. Utachagua wewe. Mtoto ukimwambia achague tu, watu waweke pale wale watu. Umeona? Utajua kitu gani kinachokuja.
Bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja mwanadada. Uliiona Young Africans kwenye kilele cha siku ya wananchi?
Ndio nimeiona.
Uliiona? Nasikia mmezidiwa kwa hali vibaya mno.
Uongo. Yaani nakwambia hatujazia kwa chochote, na wananchi sisi ndio wenye nchi yetu. Yaani ukishasikia mwananchi ndio yule mwenye nchi yake. Sasa mtatuzidi kwa halipi wakati kila kitu mnajifunza kutoka kwetu. Ina maana tuliofanya si mwaka jana. Nyie ndio mkaenda kuyachukua mkafanya mwaka huu, na sisi mwaka huu tukaja na vitu vipya. Kwa mimi cha kuwashauri tu, kama kuna uwezekano wa kusajili wachezaji wengine, jaribuni, ila msitarajie ubingwa kwetu. Sisi tuna kikosi, tuna kocha, tuna kila kitu. Ndio maana unaona hata shughuli zetu huku mtaani zinaenda vizuri, mambo ni mazuri.
Bwana, ulishawahi kula chips?
Ndio.
Ulishawahi kula chips?
Chips gani?
Ulishawahi kula chips?
Chips gani? Kuna chips za miogo, kuna chips viazi.
Ulishawahi kula chips za viazi?
Nishakula.
Ulishawahi kula? Ulishawahi kula?
Ndio.
Ulishawahi kufungiwa kwenda nazo nyumbani?
Nishawahi.
Ulishawahi kufungiwa kwenda nazo nyumbani?
Zimefungwa sasa kufungiwa na mama nifungie, alinifungia ndio muuzaji.
Kile kifungashio kinaitwaje? Yaani wanapochukua ile dudu wanachana pap, wanachana. Wanaweka chini. Kile kinaitwaje?
Kile unachofungia unafunga chips. So wanaita nani foil?
Foil. Bwana mmemvalisha Zuchu kweli kweli, Zuchu akuvalishwa foil.
Ubunifu.
Yaani sikia nikwambie.
Ubunifu.
Sikiliza nikwambie.
Ngoja dada. Dada nisikize.
Ile ni sanaa.
Ule ni ubunifu.
Sanaa mtu lazima uje na kitu
Umesikia?
Ndio foil kweli.
Labda nikuulize kitu kimoja.
kipya.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Kama wewe unajua nyinyi waandishi wa habari nani kwamba ngoja basi.
Mimi tunaulizana mimi na nyinyi.
Ndio nakwambia hivi.
Tunaulizana.
Foil kweli?
Naye nani anakuambia
Kwa
Sikia nikwambie.
hivyo?
hiyo Zuchu anapika chips siku hizi.
Nani?
Zuchu amekuja na kitu kipya kwa sababu kama angekuja
Ngoja. Ngoja.
Kitu kipya ndio foil.
zamani hiyo hiyo tungeshtuka.
Bana mwandishi, unajua ngoja.
Kwa msanii lazima washtue.
Unajua faida foil hiyo? Faida foil unajua?
Kufungia chips?
Yaani labda leo hii hapa sawa. Ngoja.
Kazi yake foil nini kazi yake?
Leo hii si ndio? Mtu atokee huko anakupa tajiri anakwambia bwana mimi nakugia duka ile hapa kubwa. Wewe kazi yako unauza foil, unakataa unazikubali.
Sasa mimi foil za kazi gani kaka?
Nani? Wewe kwa sababu upo kwenye tasnia ya habari, si ndio?
Foil za kazi.
Lakini nazungumzia kwamba uasilia, si ndio? Wewe mfanya biashara, kuna mtu anakuwa tajiri anakuambia bana foil hizi uuze, sawa? Biashara unafanya ufanyi? Kwa sababu
Wewe unafanya ufanye?
Mimi nafanya.
Bwana dada anasema afanye.
afanyi kutokana na kazi yake anafanya, anakwambia anafanya, anakwambia hafanyi. Umeona kazi?
Unasikia sasa? Ile foili alokuja nayo Zuchu ile, maana yake unajua nini? Sisi kesho kutwa tarehe hiyo 16 au Simba tutawafunga magoli, then yale magoli tutawafungia kwenye foili wapeleke Msimbazi. Wapeleke Msimbazi.
Na uzuri wa foil na kazi nyingi.
Kazi nyingine hivi.
Kazi nyingine una simu hapo. Chukua foil funga, alafu kama mimi nikikupigia kama nitakupata. Ndio maana sasa hatutaki kupigiwa simu. Yaani sasa hatutaki kupangika, hatutaki kupigiwa simu. Wewe sio vipi? Yaani sasa simu tumechukua tumeweka kwenye foili, tumetia mfukoni. Wewe piga hata mwaka mzima. Simu haiti. Yaani simu namba haipatikani.
Nikikupa nafasi ya kuwaambia mashabiki wa Simba Sports Club neno lolote lile kuelekea tarehe 16, wote waambia nini?
Mimi ninachowaambia yani wale watu wa mpira, mashabiki zangu, sawa. Yaani mashabiki wenzetu watu wa mpira pia timu yao Simba. Timu yao ipo kwenye hali mbaya, si ndio? Inatakiwa wafanye support.
Sema mate chini kwanza mjomba. Simba ipo kwenye hali mbaya kaka.
Iko kwenye hali mbaya.
Simba hii
Ile ile unaiona Simba iko kwenye hali mbaya.
ambayo hamna kiraka chochote aliyoingilia kati, kwa tofauti na kocha.
Anafanyaje?
Hakuna kiraka aliyeingilia kati tofauti na kocha ndo anayesajili.
Kwa hiyo kusajili watu wake waliokuwa kwa sajili wengine wako Yanga, wengine wameondoka.
Kwa Yanga nani?
Nani? Ha?
Alokuwa Yanga nani ambaye alitakiwa?
Musa Kolokante.
Akati alimtaka Alassane Kante.
Hamna yale maneno baba kwa bara. Siku zote unaambiwa, siku zote ukikosa mziki una mwanao unacheza, si ndio? Bwana mziki ule pale ukikosa watu wameuwai. Sio kwamba mimi sikutaka mziki ule, nimetaka mziki kutoka Tandika. Hakuna, wewe umekosa, kuna wenzako wamewahi.
Salamu za mwisho kuelekea kwa, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba waje waungane na timu yao, wasimwachie mtu mmoja lawama. Sawa? Mechi inakuja inachezwa. Sasa hivi wako wote wanashikana kwenye mechi, wanakuja wanacheza, wanafanya yao kila kitu, wanakuja kwenye game ikija ikiisha, mnyama amekufa, watu wanarudi kwenye maiki wanamzungumzia mzee watu Mangungu, sawa? Yule mzee kaja pale mnene, sawa? Mzee anakonda, kuna muda hata jezi ya Simba havai. Umeona juzi kwenye tamasha, wewe umeona Mangungu kavaa jezi ya Simba? Sikavaa jezi nyeupe.
Engineer kavaa.
Ha?
Engineer kavaa.
Nani?
Engineer Hersi.
Engineer kavaa kacheza.
Hajavaa jezi ya Yanga.
Alivaa alicheza mechi uwanjani, mechi ya maveterani wa Yanga kacheza engineer, hujamuona? Eh? Sawa.
Kwani hujawahi kuona Mangungu akivaa jezi ya Simba?
Nani? Mangungu anavaa kwa nini kwenye tamasha lile asije na jezi ya Simba avae? Yeye.